Project zenu na Zaiid, kuna kipindi mlikuwa mnafanya kazi sana pamoja. Chemistry yenu imekuwa ikionekana kwa muda mrefu, na kuna kipindi hapa hamkuwa mmefanya kazi ya pamoja kama ambavyo mmefanya sasa hivi.
Ndio.
So far, wazo la kusema turudi tena kufanya kazi na Zaiid na PMawenge lilianzaje?
Yeah, ni tulikaa baadhi ya watu ambao tunakaa nao walikuwa wakituhimiza kufanya hivyo kwamba daji jamaa, unajua kuna watu wanahimiza na chemistry yenu na nini na nini. Kwa hiyo tulivyoona maoni ya watu wetu wa karibu tu yako hivyo, maana tukajua kabisa hawa wanawakilisha watu wengi ambao wako mbali pia, ambao pengine hawawezi kutupigia simu, hawana namba zetu, ama hawawezi kukutana na sisi wakatuambia, kwa sababu hatuwezi kukutana. Kwa hiyo tukaona hawa wanawakilisha watu wengi sana, ngoja tusikilize hili jambo alafu tulifanyie maamuzi. Kwa hiyo wakati tunakaa tunalijadili, ndio Zaiid akasema this time tuje local kidogo, yani tusiwe na content zilizokaa ki grade fulani tu, twende na grade pia za mtaani zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo tukakubaliana hivyo. Ina maana hii package ambayo tunaitengeneza sasa hivi ambayo inaweza kuwa ni EP ama ni album kabisa, hii itakuwa na content nyingi sana local kuliko hizo I mean mainstream content ama international content.
Yeah. Okay.
Ya, kwa utakuwa ni mziki mwingi sana wa mtaani sana sana. Yaani wenyewe sasa labda utoke mtaani ndio uende huko international na worldwide, lakini tunataka uwe wa kulenga moja kwa moja mtaa.
Okay.
Yeah.
Ndio maana hasa mkaamua kufanya idea kama hii ya Pisi Kali.
Yes, ndio maana tukaja na idea hiyo, na hii hapa ilikuwa ni ngoma ya tatu kama si ya nne kurekodiwa. Yaani before hii kulikuwa tayari kuna miziki kama mitatu au miwili tumeshaimaliza, lakini ilikuwa inahitaji chorus za kushirikisha watu. Sasa baada ya ratiba za wale watu wa chorus kuwa ndefu, tukaona tunachelewa kwa sababu tulikuwa tunahitaji kutoa before mwaka hujakata. Kwa hiyo tukasema sasa huu wa Piskali, kwa sababu tumeweka kiitikio tu wenyewe na kimefiti vizuri na watu wamesema ni kiitikio kinachofaa kwenye huu wimbo, acha tuanze kuutoa huu ambao umekamilika, then hizi ambazo zina makolabo zije kufuata. Kwa hiyo sasa tukaona imepokelewa kwa kiasi kikubwa hivyo, kwa hiyo tukasema sasa kama huu ulikuwa watatu kufikiria umepokelewa kwa kiasi kikubwa hivyo, je, wa kwanza na wa pili itakuwaje? Balaa zaidi ya.
Okay. Bwana, nimekuwa nikicheki video tangu imetoka mwishoni mwishoni mwa mwezi wa kwanza, miongoni mwa video ambazo hazichoshi kuitazama.
Ndio.
Moja ya swali ambalo nilikuwa najiuliza kwamba wakati mnashoot video mmetumia kifaa gani kuishoot, kwa sababu idea yake kama hivyo inaonekana ni kama mtu anapiga selfie ya simu.
Ni kweli. Yeah, ni kweli kabisa, na hilo wazo alitupa Adam Juma, director wetu. Na sisi tulikuwa tumeplan kufanya videos kama hizi videos ambazo watu wengi walitegemea, si ushaelewa eh?
Yeah.
Video fulani magari makali nini, umeegemea gari sijui nini hapo kwenye maswimming sijui, unajua zile, tulifikiria hivyo, lakini Adam akatuambia wakati mnaisambaza hii audio, kumbuka mlisambaza na clip ya video. Unajua hii audio haikusambaa na cover, ilisambaa na clip ya video.
Yeah. Yeah.
Akasema sasa ile clip huku kuna Zaiid, huku kuna P, alafu watu walikuwa wameipenda sana. Moja ilikuwa ni kushoto na kulia na nyingine ikawa ni juu na chini ya verse ya pili. Kwa Adam akasema watu waliguswa sana na hivi viclip. Kwa sasa mkisema muhamishe mawazo kabisa, mwanze kuwaleta kwenye magari manini manini, yani wataona kama ni vitu viwili tofauti, yani ni kama audio na video ni vitu ambavyo haviwiani hata kidogo. Si ushaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo akasema kuna haja ya kutengeneza kitu kinachohusiana na viclip vya mieyusho kama hii, lakini iwe ni content yenye ku make sense. Kwa katika kukaa kuwaza kuwaza kuwaza, akasema kwa nini msifanye selfie video? Sasa sisi tukawa tunahofia simu, tukasema da, simu kupiga selfie video inaweza ikaleta nani ndogo, quality ndogo ya video.
Yeah.
Lakini bahati nzuri tukapata iPhone 12 Pro Max ndio ambayo tuliitumia mimi na Zaiid.
Okay.
Lakini hao waliobaki ambao wamekuwa inserted au wasanii na watu wengine ma models na nani, wao tuliwaambia watumie simu yao yoyote ambayo yeye anaona iko sawa kwa yeye kumshuti, kama anafanyaga hata posti zake mitandaoni, basi hiyo anayoiamini aitumie. Lakini sisi kwa sababu ndo tulikuwa official artist wa hiyo video, tukatumia iPhone 12 Pro Max ambayo ina shoot 4K kama kamera ya kawaida.
Da, imekaa vizuri sana mzee wangu.
Yeah.
Ni idea fulani ambayo haichoshi kabisa. Ninaona kwenye mojawapo ya selfie ambazo umepiga pale unatembea na kibegi chako huko na passport.
Yes. Ndio.
Na hapo ulitaka kuonesha nini yani?
Hiyo video sisi hatukutaka iwe ni moja kwa moja tu mtu anaona tu video. Tulitaka iwe pia ina muendelezo, yani iwe mtu akiangalia anajua namwangalia Zaiid sasa hivi anafanya nini kwenye hii video, namwangalia pia anafanya nini kwenye hii video, sio tu kuimba, kwa sababu kuimba ameshasikiza kwenye audio. Kwa hiyo mimi story yangu ilikuwa nime drop zangu airport,
Yeah.
alafu kwa sababu is a local thing, ni kitu fulani local, badala ya kuondoka airport na mchuma nini, mimi nikaingia kwenye basi.
Yeah.
Ushaelewa, nipo kwenye basi na maabiria wengine nini nini nini, mpaka na drop zangu kwenye basi na ingia zangu saluni kwa wanangu kunyoa, ambako ndo set yangu ilikuwa inaishia.
Okay.
Na Zaiid yake ilikuwa anatoka zake mtaani, kaingia kwenye kibanda kanunua tunda, sijui ndizi, mara wana wanapita na gari yao nini, wakampa lifti, akapata lifti akawa anaendelea. Mwisho wa siku akaingia zake kwenye kiloko bar, akaagiza kinywaji, shoti yake ikaishia hapo.
Okay.
Kwa hiyo kulikuwa na storyline ndani yake, haikuwa tu ili mradi tumeshoot.
Kuna ugumu wowote P Mawenge kuwapata wasanii kuwatumia kwenye videos, hasa kwenye video kama hii ambao mmefanya? Na kuna wasanii wengi sana, nimemwona Haitham, nimemwona Lina, Moni Central Zone, Dogo Janja, Baraka the Prince na Country Boy na wengine ambao wameonekana.
Comedians kina Mau, kina Kapoza.
Yeah, kina Kapoza, yeah.
Yeah, kwa hiyo hiyo haikuwa ngumu sana kwetu ku approach, na uwezi amini walikuwa ni zaidi ya hao, walikuwepo mpaka kina Duma actor yule, walikuwepo wengi sana ambao wote tunawashukuru kwa sababu wote walijitoa kufanya hilo jambo letu, lakini kwa sababu director pia alikuwa anaangalia shots ambazo hazina kasoro, kwa sababu kuna wengine walijishuti lakini zilikuwa zina kasoro kidogo, si ushaelewa eh?
Yeah. Yeah.
Na tulipowaomba wazirudie time pia ilikuwa ni issue, kwa sababu wengi wako rest na mambo mengi. Kwa hiyo mtu akipata time pale anaweka wimbo, anajirekodi, afu anatuma, anaendelea na verse zake. So the time unamwambia da bwana, hii imekosewa, simu uliilaza badala ya kuisimamisha, aya we da, basi ngoja nicheck kama nitapata time ya kutulia tena, kwa sababu niko rest rest.
Yeah.
Unakuta anakosa. Kwa hiyo mnachofanya tu mnamwambia kwamba bwana, tutaitumia kwa vitu vingine kama posters na matangazo, lakini kwenye video haikuwezekana kwa sababu director amesema haifiti. Kilala afu zingine zimesimama itaharibu maana. Kwa mtu anaona hey, it makes sense, kwa sababu mwisho wa siku kweli mliniambia nirudie, lakini tu nilikosa time, ila mlichokifanya nimekipenda.
Itakuwa noma. Okay. Kwa maana yake sio kwa nia mbaya, kuna baadhi ya wasanii ama mastaa ambao mliwatoa ama hawakutumika kwenye hii video.
Umeona bwana?
Ni kina nani unaweza kuwa mention?
Yes, nafikiri hiyo ya Duma ambaye ni mwigizaji yule, nafikiri ya DULLY SYKES na ya Sheta kama sikosei.
Yeah. Okay.
Yeah, hao ndo zao zilikuwa na matatizo kidogo.
Haina noma ko.
Lakini so far wote walirespondi vizuri tulipowaambia tu tunahitaji clip ya hivi, na kwa sababu tayari wimbo ulikuwa unaujua na unaupenda, kwa hiyo ilikuwa ni easy kukubali. Ah, wewe pia nakushutia sasa hivi, subiri basi nitulie nipo. Unajua zile kila mtu alikuwa wao, kina Moni hao walishuti wakiwa mbali huko, wanaenda matua sijui barabarani huko wanasafiri.
Yeah.
Dogo Janja alikuwa yupo location kushuti hii video yake mpya huko machakani mapolini, hii video yake mpya hii.
Yeah.
Ndio maana hata clip yake unamuona yupo kwenye mapolipoli yani, lakini walipenda wakasema ah, lazima tuitume bwana.
Kwa mwanangu ilikuwa something for free, haikuwa ile kwamba sasa mwanangu kwa sababu nataka nifanye kama appearance kwenye video yako basi itabidi utoe mkwanja fulani.
Kwa hiyo yeah, very free, very free, kwa sababu sisi tulichokuwa tunawaambia it was not business, it was friendly, yani kwamba oya Dully vipi bro, shwari shwari pi kama kawa poa bwana, tunashoot video yetu ya Piskali, lakini director amesema tushoot kama video phone ya selfie, kwa hiyo tutahitaji picha za kuchanganyia, tunaomba na wewe tufanyie kipande kama unaimba chorus ya Piskali.
Yeah.
Ah, kwa hiyo mimi najishoot tu naimba, wewe ni Piskali, basi poa poa, haina noma.
Yeah.
Anafanya, anatuma. Yani hamna mtu anayeuliza nahitaji hichi na hakuna. Yani kila mtu alikuwa anasema ah, ni hivyo tu, kwa hiyo nikijishoot nikikutumia fresh. Ya ukituma basi poa poa anatuma. Yani ilikuwa ni hivyo tu.
Kwa hiyo kulikuwa hakuna msanii yoyote pengine aliyeta mieyusho kwenye hiyo mchongo.
Changamoto kidogo itakutokea kwa Haitham ambaye yeye alikuwa bado haamini kuwa tunachokifanya kinaweza ku make sense.
Yeah.
Alikuwa anasema da, sasa nahitaji nifanye makeup, sijui nifanye nini nini. Yani tukaambia wala usiwaze, kwa sababu selfie maana yake ni ule uhalisia.
Yule Piskali. Pia yule unajua yule Piskali.
Ni ule uhalisia, haihitaji mambo ya kuonekana umependeza sana, si umefanyaje, ni just kuonekana una enjoy huo mziki tu, unajishuti na simu yako. Ah, la, lakini kwa Haitham kidogo ndo tulivutana vutana, kwa sababu alikuwa anahitaji sana kuonekana kwa namna tofauti na hizo. Kwa hiyo mwisho wa siku akasema da, basi ngoja niifanye, lakini nataka yangu kidogo iwe na muonekano tofauti na hizo zingine, hata kama mtaona nimeing'arisha sana, lakini naona Naona yangu inatakiwa iwe tu hivyo, yani mimi ninavyojisikia tu, basi wewe unachojisikia kukifanya kifanye. Kwa hiyo kweli akaenda akajipendezesha vizuri na akashoot, na yeye peke yake ndiye aliyetuma clip kwa Telegram kwa sababu alipiga kwenye 4K format, alafu ikawa na MB nyingi ambayo haiwezi kuja WhatsApp.
Yeah. Yeah.
Zilizobaki zote tulipokelea WhatsApp. Yake peke yake ndo Telegram. Kwa hiyo yeye peke yake ndo kidogo kulikuwa na hicho kichangamoto.
Okay, hongera sana. Naona mmewaunganisha Moni Central Zone na ex wake kwenye hii video.
Huwezi amini. Huwezi amini, mimi na Zaidi pia tulikuwa tunaulizana hilo, tukasema da, jamaa wakiona wote wametokea, tukasema lakini hamna noma kwa sababu kila mmoja ametusupport sisi, sio kuwa tumewa nani ya.
Yeah.
Kwa kila mmoja amekuja kwa support yake.
P bana, una chochote cha kuambia mashabiki ambao wanakusikiliza sasa hivi kwenye Game 120 cha mwisho?
Yeah, mi ambao ningependa kuwaambia wasikilizaji wote wa Game 120 ni kuwa mziki sasa hivi unatakiwa urudi kwenye creativity, urudi kwenye ubunifu. Yaani usiwe huu mziki wa kuselelekea upepo. Tutauharibu mziki wetu. Kwa hiyo bado tunatakiwa tufikirie, tuwe na content ambazo mtu yoyote akiziona anaona kabisa kweli wa jamaa walifikiria kitu ndio akafanya hili jambo. Nafikiri hiyo itajenga heshima kuanzia kwetu na vizazi vyetu vijavyo. Unajua hii inaishi, watoto wetu wanakuwa, kesho wataambiwa baba yako ndo alifanya hivi. Kwa hiyo haito make sense wakati wewe baba ulitembelea tu upepo na ukufikiria heshima ya sanaa yenyewe. Kwa hiyo mashabiki wanatakiwa waifuatilie sanaa na ubunifu wake na wasipelekeshwe na upepo wa trending.
Bwana, big time, nashukuru sana kwa time yako mwanangu.
Nashukuru sana Ife.
Poa poa.